Ziara ya tuzo yetu inaendelea na sasa imefika katika dimba la Orlando Pirates. Hili ndio dimba la Orlando Pirates, timu ya soka ya hapa Afrika Kusini. Ndio eneo hasa Orlando Pirates ikiwa inapatikana katika eneo hili la Johannesburg. Aha, kwa hiyo tuzo imefika bwana katika eneo hili kama unavyoona, na mimi nikasema nitembelee katika eneo hili kuja kujionea. Ukitembea katika maeneo mbalimbali unafika kwenye vivutio kama hivi. Tumekuwa tukizitangaza hizi timu katika vipindi vyetu vya michezo, lakini sasa kufika kwenye uwanja wenyewe ni jambo zuri sana sana sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kusema kweli, tumeenjoy Orlando Pirates, bonge moja la dimba hapa Johannesburg. Yeah.
Wakati ukiendelea kuzungumzia hili Orlando Pirates, nini hasa unaweza ukakipelekea kwenye timu zetu za nyumbani?
Naam. Ni kujifunza tu, kwa sababu unafahamu Kasomfi, swala zima la ujenzi wa viwanja ni jambo kubwa sana. Mashabiki nyumbani wanalia, bwana, timu zetu kubwa zina viwanja, zina viwanja.
Kwamba timu zetu zinahama, unakuta anasema leo sichezi hapa, sichezi pale. Inakuwa inashangaza. Ni wakati sasa wa timu zetu ziweze kujifunza, ni kubwa sana Nikwambia kwamba Yanga Afrika hapa sasa hivi hata tukichukua watu 10 tukazungumzia Yanga, tukazungumzia Simba hapa, wanazitambua timu zetu.
Kabisa.
Ni wakati sasa wa kuweza kujitambua na kutumia nafasi ya ukubwa wetu kuweza kuwa na vitu kama hivi. Huu uwanja wa Orlando Pirates, timu ambayo ilianzishwa mwaka 1937. Yaani Yanga na hawa, unaona hiyo kitu. Lakini Kaizer Chiefs ilikuja kuzaliwa baadaye. Kwa nini? Kaizer Motaung alikuwa mchezaji wa Orlando Pirates. Na alipoondoka kwenda Marekani akacheza kule, na alipotoka kule ile fedha aliyokuwa nayo alikuwa akitumia kuwakusanya wachezaji 11. Mechi za mwanzo ilikuwa wanakatazwa kuwa na timu. Kwa hiyo Kaizer Motaung akaanzisha Kaizer 11, yani Kaizer wachezaji 11. Alikuwa anawachukua kutoka Pirates, kutoka katika timu kama vile Moroka Swallows ambao ndio derby. Watu wengi wanadhani derby ni Kaizer Chiefs na Orlando, lakini derby ya Afrika Kusini ni Orlando Pirates na Moroka Swallows. Ambao ndio hao sasa ndio wakongwe. Lakini Kaizer baada ya kuondoka yeye pamoja na wachezaji wengine walioenda kucheza kule Marekani, alipopata fedha sasa kama vile Samatta saizi yani atengeneze timu, na naona kuna Alikiba sijui na Samatta sijui kitu gani sasa atengeneze timu. Ndio kilichotokea. Baada ya kutengeneza timu miaka ya 77, 78 ndio ikazaliwa Kaizer.